Ndugu wangu vipi hizi tulizosikia?
Poa udugu wangu, kwanza stori gani?
Nasikia umeachwa bibi wewe.
Stop. Mimi siwezi kuachwa, ila mimi ndo nimeacha. Upo?
Nipo.
Mimi ndo nimefanyaje?
Umeacha.
Nimeacha. Yule bwana yule nilimwambia naomba talaka zangu tatu. Akanipa talaka tatu. Nikamwambia hivi naomba uniongezee moja, nataka full package. Akaniongezea moja, zikawa hizo.
Kwa hiyo umeomba talaka mwenyewe.
Nimeomba talaka mwenyewe kwa mdomo wangu, shoga yangu. Mwenyewe. Hivi kwa akili yako hii shepu jinsi nilivyo, anaweza kuniacha yule? Ana jeuri ya kuniacha yule? Eh?
Wewe rais wewe rais wa nyumba ndogo, uachege wewe uongo hata kiduchu. Jifunze kuacha uongo siku nyingine. Umwambie mwenzio ukweli, wewe umeacha, umeachwa.
Mimi ndo nimeacha. Mimi ndo nimeacha.
Una ubavu huo. Mwambie ukweli, huyu kaachwa.
Anasema ameacha yeye.
Sikiliza nikwambie, huyu bibi kaachwa. Tena kaachwa mchana kweupe, shuti kwa kutupia vitu nje.
Eh?
Ala, mimi si ndo nakwambia huyu ameachwa. Na mimi nilikuambia ndugu yangu, punguza vishindo, vishindo vimekuzidi. Umezidisha vishindo kwa mume wa mtu, mume wa mtu afanywa vishindo. Wenzao wanachukua mume wa watu wanakula kimya kimya, wewe unakula kwa kutangaza. Sasa amekufika karudi kwa mkewe shogangu. Tena nikwambie, karudi kwa mkewe, mambo iya bibi bibi na bwana kwa kufatana. Upo wewe hapo ulipo sasa hivi, una urais, una ubunge, una uwenyekiti, upo upo tu, umeachika.
Basi cheo changu kaa nacho wewe.
Bingwa ulijitangaza kwa beni ukalika, mjini ukaeneza, wake umemteka. Vipi sasa kakubeza, haraka amekuchoka,
Amekuchoka karudi kwa mkewe.
karudi kubembelezwa, ridha yake itaka, karudi kubembelezwa, kwa mkewe amedata.
Karudi kwake bibi wewe. Karudi kwa mke wake. Kabisa.
Umeathirika kakwacha, umefedheka kakwacha, umejulikana mambo huyawezi, jitoe kimasomaso.
Nganganga. Nganganga. Mambo huyawezi, njoe kimasomaso.
Ah!
Ala. Umebwagwa kwa vijibwa, umeagwa kwa vijibwa.
Asante Mwanahawa.